Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Paul Christian Makonda alisema ya kwamba kuna mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamekuwa wakiwalipa baadhi ya watu ili kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo limeibua hisia mpya kwa Watanzania, kila mmoja akihitaji Paul Makonda kuwataja mawaziri hao. Lakini Paul Christian Makonda alisema ikifika Jumatatu, endapo wataendelea kufanya hivyo, basi atawataja kwa majina yao. Makamba amefunguka mazito kufuatia kauli hii ya Paul Christian Makonda, huku wengine wakidai ya kwamba Makamba amemjibu Paul Makonda ya kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi kuna fitna. Nikukumbushe tu baada ya Paul Christian Makonda kuzungumza hayo kwenye taarifa ambayo ilitolewa na Ikulu kumnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho amekizungumza wakiwa Arusha katika maadhimisho ya miaka 40 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine. Paragrafu ya kwanza inasomeka kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesikitishwa na baadhi ya viongozi wasiotambua dhamana walizo nazo ambao hutumia nafasi zao kuleta uchonganishi badala ya kuleta maelewano kati ya serikali na jamii. Na nukuu tena paragrafu ya kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesikitishwa na baadhi ya viongozi wasiotambua dhamana walizonazo ambao hutumia nafasi zao kuleta uchonganishi badala ya kuleta maelewano kati ya serikali na jamii. Rais Samia aliyasema hayo siku ya jana wakati akizungumza katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine, akiwasisitiza viongozi kuiga mfano wa hayati Sokoine kwani alikemea jambo hilo kwa maneno na vitendo, wengi wakiamini kwamba paragrafu ya kwanza ni moja kwa moja inalenga kile ambacho amekizungumza Paul Christian Makonda. Huenda ni kweli katika Chama cha Mapinduzi mambo ni hoti huko ndani, na mawaziri ambao wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaonekana kumpinga rais na kuwatuma vijana kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kama Paul Makonda alichokizungumza, anafahamu nini kinaendelea katika chama. Upinzani wanakuambia sasa wameanza kupigana wao kwa wao. Makamba anasema kwenye Chama cha Mapinduzi kuna fitina. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na mbunge wa Bumbuli January Makamba amesema kwenye Chama cha Mapinduzi CCM kumekuwa na mambo ya kufitiniana, hasa pale rais aliyepo madarakani anapotakiwa kuendelea na muhula wa pili. Hayo ameyasema kijijini kwao Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga, wakati wa maulidi ya 40 inayofanyika kila mwaka siku ya Idi Pili kijijini hapo ya kuwaombea ndugu zao waliotangulia mbele za haki. January Makamba alisema chanzo kikubwa cha kufitiniana ni wanapokuwa na rais anayestahili kuendelea kuongoza kipindi cha pili, na kwamba katika nyakati hizo watu ndani ya chama hicho hufitiniana hasa kama vile ada kwenye CCM, watu wakitaka kufitiniana wanasema unamuona yule bwana hataki huyu aendelee, unamuona yule bwana ana njama njama ili huyu aonekane hafai, unamuona yule bwana anatega huyu alishindwa, ndo tulivyo, alisisitiza Makamba na kuongeza kuwa wakati siku zote huamua. Alieleza Makamba kwamba muda siku zote ndio huamua. Ndugu zangu, tuendelee kuombeana, fitina hizi zisiwe na mashiko kwenye nchi yetu na kwenye chama chetu, na zitakoma siku ile saa 10 jioni mgombea wa kiti cha urais kupitia CCM atakapokuwa kachukua mtu mmoja pekee kutoka ndani ya CCM ambaye ni Rais Samia, alisema Makamba.
Waziri Makamba amesisitiza kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwakani mgombea pekee atakayegombea nafasi hiyo ya kiti cha urais ni rais kama ilivyo taratibu wa siku zote wa chama hicho. Waziri Makamba amesisitiza kuwa nchi ya Tanzania imebarikiwa kupata rais anayeongoza vizuri kwa busara na hekima na kwamba hivyo imepelekea nchi kuendelea kuwa na amani na utulivu. Hata hivyo, alitumia jukwaa hilo kueleza hatua ya kuongozwa na Rais Samia kuwa ni baraka kwa kuwa ni kiongozi mwenye busara na hekima, mambo yanayochagiza maendeleo, amani na utulivu wa nchi. Nimejaribu kupitia maoni ya watu wengi ambao wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kale kanchi kama magharibi kanaitwaje tena? Lakini pia mwingine anasema muosha huoshwa na mchawi akikosa wa kumroga huzini na watoto wake. Rais Samia Suluhu Hassan anatutosha hadi 2030, inajulikana hiyo. Mwingine anasema maisha yamekuwa magumu, halafu mnatuambia nini? Lakini pia mwingine anasema tunahitaji viongozi watakaoturudishia mambo ya msingi yaliyouzwa au kufa baada ya Azimio la Arusha, CCM kuendeshwa uchumi wa nchi na wawekezaji na wabia ni fedheha. Mkikomana sera hiyo kwenye serikali unapunguza uhai wa raza ya chama. Mwingine anasema hili ni ajabu kwa kweli, kumpa Rais Samia kuwa mgombea urais wa TZ ni kulogwa. Lakini pia mwingine anasema mmejisahau sana, mnajiona bila hizo koo zenu nchi hii haiendi. Kiukweli mnatutawala kwa hila, fitina zenu, lakini hatukati tamaa, lakini pia hatutaki hata kuwasikia. Kila mmoja ametoa maoni yake, lakini kubwa amesisitiza kwamba katika Chama cha Mapinduzi viongozi wanafitiniana, na ni siku moja imepita tangu Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha azungumzia kwamba katika Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya viongozi ambao ni mawaziri ambao wapo katika baraza la mawaziri ambao wanawatuma vijana kwenye mitandao ya kijamii kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Makonda aliongea hayo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wakubwa akiwemo Waziri Mkuu, lakini pia Spika wa Bunge, makamu wa rais pamoja na viongozi wengine wakubwa, akizungumza hivyo na kutoa hadi siku ya Jumatatu, endapo akiendelea basi atawataja kwa majina. Nini kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi? Mambo ni hoti, mambo ni moto, lakini Makamba naye anasema kwenye Chama cha Mapinduzi kuna fitna. Huyu ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini pia ni mbunge wa Bumbuli. January Makamba amesema kwenye Chama cha Mapinduzi CCM kumekuwa na mambo ya kufitiniana, hasa pale rais aliyepo madarakani anapotakiwa kuendelea na muhula wa pili. Tuachie maoni yako, lakini ni kusii kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.